Ndani kabisa zimeletwa kwenu na Chai Bora. Chai Bora, kilele cha ubora.
Haya,
Umeelewa vizuri Dida?
yes, tushampa vyake, inatosha.
Kwa Mwijaku na kwa wote walioko mtaani unaonea donge vitu vya mwezio.
Na watu wana roho mbaya, hiyo yote ni roho mbaya, usifikiri kwamba ni nini.
Acheni.
Babu Idi, ukimuona binadamu mwenzio anakufuatilia maisha yako, anakaa na kudis kuhusiana na maisha yako, hiyo ni roho mbaya, na huwezi kuvipata vile vitu aslan.
Roho mbaya. Aslan abadan abadan.
Utazikiri mchana na usiku huwezi kuvipata, maana binadamu siku zote akikuona unaendelea hawezi kupata, lazima atakuwa na choyo. Na ndio maana unamwona mtu anaongea mpaka povu la mdomo linataka kumtoka.
Anachoyo linamtoka.
Hey, kwa nini? Kwa nini awe? Kwa nini apate?
Kwa nini wewe?
We nani?
We nani?
We nani? Huwezi kuziba riziki ya mwenzio kabisa.
Riski inakuja kwa mafungu bwana wewe.
Hiyo ni roho mbaya. Ukimwona mtu anaongea sana, yeye ana roho mbaya, kwa sababu yeye hawezi kupata. Umenielewa? Na utaendelea hivyo hivyo kuwa chawa.
Kwa simu gani aliyokuwa nayo? We unayo?
Ah, babu we ashindwe na alegee. Ashindwe na alegee.
Tema mate chini wewe.
Hiyo ni roho mbaya.
Roho mbaya.
Hakuna binadamu mwenye kumtekea mwenzake mema asimuongelee ubaya. Wewe kila kitu cha mwenzako kibaya, kibaya, kibaya. Lini kitakuwa kizuri? Wewe una kingine cha kuongea? Yaani wewe kila mtu, wewe mtazami kama ana roho mbaya. Yoyote anayediriki kunyanyuka, alafu sana kamkalia mtoto watu kooni Diamond. Huwezi kutoka bila yeye, huwezi kula bila yeye.
Huwezi kutoka bila yeye, huwezi kuongea.
Hebu tia tui, usijue punguza maji uweke mchele wewe.
Haya. Sawa, hii kila cha mwenzako kibaya we unacho.
Ana babu anacho. Yake anamshinda mwenzie ataweza.
We kila siku unakaa kitu cha mwenzako anakasirika.
Hebu tulia. Ukinunua kitu kuna mtu anakasirika. Ukifanya hiki unakasirika.
Unakasirika nini?
Unakaa unaongea, basi ongea kwa staha. Mishipa ya shingo inakusimama kama feni bovu.
Na kitu kizuri kushindana, kama una kidisi kitu cha mwenzio, nunua na wewe cha kwako.
Anacho, anacho, anacho. Anacho. Hebu atupishe jamani. Yani tuseme tunaongea kama Watanzania wa kawaida.
Jamani.
This is too much.
Yeah,
Huwezi kumdisi mtu ambaye unaona kuna hela yake inaingia kwako na unapata kwenda toilet, unapishana na wanao na mkeo.
anakwambia hiyo ndege hata anaweza kununua hata yeye.
Anunue basi tuone, sio ndege tu, yani gari ambayo inafanana na gari za Diamond Platnumz hata moja.
Nunua basi kama unaweza. Nunua. Nunua.
Unaongea sana, una chochote, una mbele si wa huyuni, si wa mpira, si wa kivazi, si wa huyuni, una nini?
Kama unaweza nunua.
Umebakia bangu bangu tu kuongea, unaongea sana. Kuna kuwa nacho una.
Kuna mtu anasema kama ameshindwa kumsifia Diamond basi hata apoteze muda wake kumsifia Yesu Kristo.
Manake kamshindwa kumsifia Tanzania mwenzie, Mwenyezi Mungu alomjalia.
Ili upate baraka.
Umenielewa?
Basi msifie tu upate baraka. Maana ukimsifia, msifie Yesu Kristo upate baraka, upate
Kazi kweli kweli. Tayari tumekuchamba zako kwenda mahakamani, tangulia utatukuta viti vya mbele tunakusubiri.
unatuletea samas.
Maneno mazito haya. Lakini moja kwa moja tukiwa tunaendelea kupata burudani ya kutosha kabisa, tukwambie tu kwamba jana tuliweza kuongea na Tesa kwenye Zandani kabisa.
Ndio.
Tuliweza kuongea na Tesa kwenye Zandani kabisa, lakini leo yule kijana Mutre naye ameweza kujibu kwenye Zandani kabisa. Ameweza kujibu. Hebu malizia kwanza kuhusiana na DSTV.
Aya. Bana.
Tayari tumekuchamba, ongoza mahakamani ndio zako.
Takuja tu, tuna wanasheria.
Upo nyonyo.
Yupo Frank hapo. Hatari. Sasa baada ya kukaribisha English Premier League wiki iliyopita Dida na kushuhudia mtanange ukata na shoka live kutoka SuperSport, DStv inaendelea kukuletea mechi za La Liga na Serie A wiki hii. Ijumaa pazia la La Liga linafunguliwa kwa mechi kati ya Osasuna pamoja na Sevilla. Mechi hii na mechi zote za La Liga msimu huu utazipata live kupitia DStv Bomba kwa shilingi 21,000 peke yake. Jumamosi ni zamu ya Serie A baada ya mabadiliko kibao ya wachezaji kutokea. Sasa ligi inaanza rasmi, fuatilia kupitia Shangwe kwa shilingi 31,000 peke yake kwa mwezi. Jumapili kuna kifurushi kupitia kifurushi cha Poa, utaweza kudaka mechi ya Nottingham Forest pamoja na West Ham United kwa shilingi 9,900 na Almeria pamoja na Real Madrid ndani ya kifurushi cha Bomba, na Salernitana wanakipiga na Roma ndani ya kifurushi cha Shangwe. Kwa upande wa burudani za kinyumbani, DStv wanakuletea Kanumba Festival ambayo dhumuni ni kuenzi kazi nzuri alizofanya Steven Kanumba. Nafikiri ndio ulikuwa unaziona katika ulimwengu wa filamu na sanaa Tanzania. Kupitia Maisha Magic Movies channel nambari 141 utaweza kujionea filamu mbalimbali zilizochezwa na the late Steven Kanumba kama Uncle JJ, Sikitiko Langu, Johari pamoja na Wema, nyingine na nyingine nyingi zaidi. Kanumba Festival imeanza rasmi kuanzia tarehe 8 na itamalizika tarehe 31 mwezi wa 8 kupitia DStv ndani ya kifurushi cha bomba kwa shilingi 21,000 peke yake. Bonyeza nyota 150 nyota 53 alama reli kulipia kifurushi chako cha DStv, na kwa urahisi zaidi piga 0659 070707 kujiunga na DStv kwa ofa maalum ya shilingi 69,000 ikiambatana na kifurushi cha DStv Shangwe kwa mwezi mzima.
Haya, lakini kwa sasa naomba nikwambie tuko na Dabagas hapa.
Ndio. Wasisahau tuna vinua mgongo pia jamani.
Dabagas nakuja kuwataja waliochukua viinua mgongo kwa siku ya leo.
Ndio.
Jamani, Dabagas chaguo la wote limedumu na Watanzania kwa vizazi na vizazi na inaendelea kuzalisha aina zake bora za bidhaa za tomato sauce, chili sauce, garlic chili, hot pilipili, pilipili kali, premium tomato sauce, premium chili sauce, tomato ketchup, vinegar, garlic chili, jams na asali. Lakini Dabagas chaguo la wote na hot pilipili iko katika chupa nzuri kabisa ya glasi, pilipili kali, pilipili kichaa haswa tukizungumzia, yenye muonekano mzuri. Kama wewe mpenzi wa pilipili, basi usikose pilipili hizi kutoka Dabagas katika mlo wako, kwani hizi ni pilipili haswa, pilipili kichaa zinaleta ladha nzuri katika mlo wako, iwe chips, maharage, nyama, wewe ni kujilamba tu na Dabagas hot pilipili na pilipili kali. Lakini Dabagas chaguo la wote ina tomato ketchup. Tomato ketchup ya Dabagas ina muonekano mpya na mzuri sana, inaongeza udambwidambwi kwenye zege yako, baga na milo mbalimbali. Ina ladha tamu na viwango vilivyothibitishwa na TBS. Dabagas chaguo la wote ina Dabagas garlic chili. Hapa unapata kitunguu saumu na pilipili ndani yake. Ukisikia kujilamba ni basi unaipata katika Dabagas garlic chili, inakupa hamu ya kula na kuleta ladha nzuri katika mlo wako pamoja na familia yako. Lakini kwa sasa naomba nikwambie tu kwamba tumalizie. Jana tuliongea na yule mama Bitesa, ama anaitwa nani?
Bitesa, Grace Mapunda.
Grace Mapunda, ambaye alikanusha kuhusiana na yeye kutoka kimapenzi na kijana Mutra. Lakini na leo tuko na Mutra kwenye Zandani. Tulikuwa tunamchamba kwanza Mwafula kwanza apate kupumzika. Miguu imemuamba kweli kweli kutaka mambo ya watu hapa mjini. Na wewe unaambua kama unakiona cha mwenzio kizuri tafuta na wewe cha kwako uringie babu. Unajisifu mtamka kutafuna nani?
Kwa sababu wote hapa hamjawahi kuoa. Alafu nikwambie kitu, wewe ni mimi ni mtoto wa kike. Short and clear. Kwa story ulionipa tu wewe hapo. Wewe mwanamke ulioko na deal naye ni mtoto.
Dadangu, mimi nazungumzia mwanamke ambaye ana miaka 17 alikuwa anaendesha Toyota Harrier.
Ah, wanaume watoto wadogo sana. Napenda mapenzi. Nakupa siri moja. Mtafute mwanaume unayemburuza wewe mtoto wa kike.
Mama upepo wa upepo.
Ndani kabisa.
Hey, mashamshamu hatuna mbambamba, tuna mba mba mba.
Niambie kaka.
Amekuwa hadimu sana.
Hadimu ndugu yangu, niko nje ya mji kidogo, niko kijijini sana.
Wapi tena? Umeenda kusini ama kaskazini mwa Tanzania?
Sasa huku ni kaskazini huko mbele ya Tanga, Tanga mbele huko. Bro. Kwanza noma, afu naongea na ujue niko seti. So naomba nikurudie afu nitaongea.
Kwa dakika ngapi?
Simu naweza kitake like almost 10 to 15 minutes.
Alau hata kwa dakika mbili tuweze kuligusia hili jambo.
Mi interview ya mama sijaiona. Umesema Grace Mapunda ni mama yule.
Ya Tesa.
Tesa kikweli sijaiona. Maybe labda nikiona nijue amezungumza vipi na wameongea kwenye engo vipi. Wamezungumza engo gani ya mapenzi kabisa, wapenzi ama?
Hapana, alikuwa amekaa na tu tukasema tukupigie tukutafute tuweze kujua ni kweli ulikuwa upo kwenye mahusiano ama namna gani, vipi ilikuwaje hapo?
Brother, ameonekana ndugu yangu, sasa utasema nini? Utasema ilikuwa alafu haitakuwa na maana. Hata kama angesema kweli pia ni yeye tu mwenyewe. I don't think kama ni kitu kizuri sana sasa hivi kwa nafasi yake alikuwa nayo na nafasi ambayo mimi niko nayo kuzungumza kitu kama hicho kwamba eti mama alikuwa na mahusiano na mimi ama hapana. Ni vitu ambavyo kweli vinasumbua. Watu wanauliza sana. Sasa sijui sababu ni nini inapelekea mpaka watu wakazungumza vitu kama hivyo.
Kwa upande wako ni kweli ushawahi kutupa ndoano yako pale na mambo ya katiki?
Hapana ni hapana tu mzee.
Kwa maana gani?
Hapana ni hapana. Bro, na shuti na shuti.
Kwa, tujue kama ni kweli. Halo. Kakata simu tena.
Aya, huyo ni Mutra.
Mutra
ambaye naye leo ameweza kusema, lakini
Nimemuona mama yetu Grace Mapunda, nimemuona. Mama Grace adeka sasa.
Wanadeka wapi babu Idi ulipo muona kadeka?
Mimi nimemuona mfano wake, yani nilikuwa nimemfuatilia hapa. Ngoja umsikie hapa alikuwa anaigiza. Sasa kama mtu ndo aigiza hivi na kwa Na kwa umri wake.
Tatizo liko wapi babu Idi? Unataka kukuza mambo
Ngoja umsikie.
Haki ya Mungu na mtume. Jamani, asante sana kwa chai bora, kilele cha ubora.
Hayaweza.
Lakini Babu Idi, kwa sasa kuna watu 20 tayari. Hawa hapa majina ya watu 10 ambao tayari wamechukua kiinua mgongo, mwenye 0789 mwisho 15, na mwenye 0754 mwisho 10, na mwenye 0689 mwisho 16, mwenye 0712 mwisho 71. Cheza chota miela 7 kamili kuna watu wengine, 7 dakika 15 kuna watu wengine 20 wanaondoka na vinua mgongo, lakini saa 7 na dakika 50 kuna mtu mmoja anaondoka na shilingi milioni 1. Hii ndio inakusababisha wewe kuingia katika draw kubwa kabisa usiku wa leo, ambapo watu wawili wanaondoka na milioni 10 10, ambapo inatoka milioni 20.
Ndio.
Inawezekani wewe endelea kucheza cheza cheza, kwa sababu kuna mtu anaondoka na shilingi milioni 20, aidha mmoja au wawili kwa milioni 10 10. Umenielewa eh?
Nimekuelewa uzuri Dida.
Asante kwa DSTV pia, asante kwa chai bora, kilele cha ubora. Ndugu yangu, nitafutie roho mbaya haijengi, mfikie Mwijaku popote pale alipo. Roho mbaya si mtaji kusema utatajirika ndugu yangu. Roho mbaya ndugu yangu, hata siku moja chochote utakachokifanya hauwezi kupata maendeleo wala huwezi kujenga popote, kwa sababu umemwekea mwenzio chuki na roho mbaya.
Roho mbaya.
Unaambia laiti kama roho mbaya yako wewe ingekuwa mimi siendelei, wala basi maendeleo yangu yangekuwa finyu. Ndio kwanza kumbe mimi ni mbolea, unazidi kunirutubisha vyema.
Mkoko unaalika maua.
Pole sana Mwafula, najua yangu yanakuuma na yanakukaba mpaka kwenye koo, kuona yangu yananiendea. Naishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kumbe Mwafula unaumia, basi utaniona hivi hivi, yangu yananiendea mie. Sikiliza burudani hii.
Wasafi FM. Miaka 18, miaka 18 ya ubora kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava.
Wewe si mchuzi huo nini? Bilingani.
Ngoma 18 classic zilizoimbwa kwa sauti ya dhahabu. Wasanii 18 wakali kutoka barani Afrika, wote kwenye album moja. Barnaba Classic Love Sounds Different Album Launch, Agosti 16, 2022.
Na yeye amepewa yeye ukorofi.
Niliwekeza upendo ya kuwa na malengo, pesa kaweka na pengo, upendo shida kabisa.
Oya jamaa, hujaondoka tu mpaka sasa hivi?
Da, namsikilizia bodaboda wangu, amesema ipo karibu.
Ah, Kevi, atakufelisha mzee. Si nilikwambia lakini hayo mambo yashapitwa na wakati.
Nitawahi tu, ngoja nimpigie tena.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Da.
Sikia mzee, rahisisha maisha na Paisha. Na kuitia bodaboda hapa na Paisha. Alafu dakika 0 tu inafika.
Jamaa ameshafika. Kweli maisha ni rahisi na Paisha.
Jamaa yule pale upande wa pili. Halafu hawaishii hapo. Ukilipia kwa M-Pesa unaingia moja kwa moja kwenye draw ya Master Shango kutoka Vodacom. Fanya kuipakua hapo ili uanze kuokoa muda.
Imeisha hiyo. Naishusha sasa hivi. Basi haina noma mwanangu. Acha jamaa nipaishe faster basi. Mida mwanangu.
Maisha ni simple na Paisha. Sasa unaweza kufurahia huduma za usafiri wa bodaboda, bajaji au teksi kila unapohitaji kufanya safari. Cha kufanya ni rahisi tu. Ingia kwenye App Store au Play Store, kisha pakua application ya Paisha na ufurahie urahisi wa safari wakati wowote popote.
Vodacom, Pamoja tunaweza.
Moravian Efata Choir kutoka kanisa la Moravian Tanzania, ushirika wa Uhuru Dar es Salaam, wanakuletea Rejoice Tanzania, tamasha kubwa la injili ya kusifu, kuabudu na kumshukuru Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Kwa mara ya kwanza taifa la Mungu Tanzania litaimbiwa injili na kikundi cha Joyous Celebration kutoka Afrika ya Kusini, Patrick Kubuya kutoka Kongo, pamoja na CVC Survival Gospel Choir, Neema Gospel na wanainjili wengi wengine. Haya sasa, shime twende katika tamasha la Rejoice Tanzania linakuja tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru. Imedhaminiwa na Rungwe Express na Nice Catering. Kumsifu Mungu ni jambo la hekima, basi tufanye hivyo katika tamasha la Rejoice Tanzania. Furahia, shangilia, pokea injili ya nyimbo na mapambio.
Anko, mbona hujanitumia video ulizosema unanitumia WhatsApp?
Eh, kukutumia nini? Ah, sina bando.
Una bando?
Sasa
Kwani wewe hujapata saizi yako?
saizi yangu yupi tena Bwakila? Saizi yangu mi ndo yule yule shangazi yako. Mi mpenzi wangu mmoja tu.
Ish, mpenzi tena. Saizi yako sio hivyo unavyofikiria. Saizi yako ni chaguo kubwa la bando kutoka Tigo linaloendana na mahitaji yako.
Ah, kumbe.
Ah, kumbe huu ni tu.
Saizi yako bado iko Tigo pekee. Furahia kuongea, kuchati na kuperuzi upendavyo kupitia chaguo kubwa la bando za saizi yako.